Leo hii ninapokuja mbele yenu kuja kuongoza jopo la kuomba kura, najua kazi hii mmeifanya wiki nzima, sitaki kurudia mlioyasema, lakini mnajua yote mlioyasema mlikuwa mnalenga kuwaombea kura wagombea wetu hawa. Na mimi nimewaangalia hapa, alafu mwaka huu akina mama wengi, piga makofi akina mama. Sina mashaka hata mtu mmoja miongoni mwao. Piga makofi kwa wagombea wetu. Ninapokuja kuwaombea kura wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wamesimama huko kwenye vijiji vyenu, mimi kama mjumbe wa kamati kuu nataka niwaambie tutawapa ushirikiano hawa wa dhati kabisa katika shughuli zao za kila siku ili waendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Wanaliwale wote kwa ujumla wenu, msifanye makosa kuchagua viongozi wa serikali za vijiji na kule vitongojini. Tumewaletea majembe. Majembe yenyewe haya, hebu majembe msimame kwanza tuwaone. Majembe, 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 majembe. Wagombea oye! Liwale oye! Asante sana, kaeni. Nitaka nione uimara wenu, nimewaona mmeinuka mara moja na mmekaa mara moja. Piga makofi mengi kwao. Watu wanaweza kujiuliza Chama cha Mapinduzi kimefanya nini? Chama cha Mapinduzi kimeunda serikali yake kwanza, serikali iliyojaa viongozi wanaotumikia wananchi, wenye weledi na wanaosimamiwa kwa utendaji wao wa kila siku. Sisi tunajivunia wana Chama cha Mapinduzi na serikali yetu, lakini tunajivunia namna serikali inavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo tunaendelea kuitumikia mpaka mwakani mwaka 2025. Na ilani hii kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo Watanzania, ambayo Wanaliwale kila siku ukiamka unashughulika nayo. Na sisi tunaamini Mtanzania leo akiamka, moja, anataka kuona maji ili anawe, anywe chai, apike. Mbili, watoto wetu waende shule, wa shule za msingi, sekondari, vyuo, waende wakasome. Tatu, miradi ya afya kwa ajili ya afya ya Watanzania. Wote mnajua hatua tulioifikia ili kuhakikishia Watanzania, kuhakikishia Wanaliwale mtakuwa na afya njema, na pale panapoyumba una mahali pa kukimbilia. Nne, tunajua unataka kutoka hapa kwenda Liwale, unataka kutoka hapa kwenda Kilwa, lakini unataka kutembelea kwenye vijiji, barabara zetu. Tano, ni lazima tupate umeme kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuendeshea vifaa mbalimbali, mashine na matumizi mengine ya mwanga kwa ajili ya ulinzi na usalama. Wote mnajua hatua tuliyoifikia kwenye umeme. Lakini pia sekta ya kilimo ambayo sisi Wanaliwale zaidi ya asilimia 90 ya Wanaliwale ni wakulima. Eneo hili Mheshimiwa mbunge amelieleza. Mimi nitapita pita tu kuhakikishia tu kwamba serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo hili itaweka msisitizo na kuhakikisha kwamba tunafika mahali pazuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi Piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.